Damu yako Yesu Kristo ikapate kuwakomboa. Damu yako Yesu Kristo ikawavue machafu waliovalishwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Madhabahu za siri zikapate kubomolewa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kila roho iliyojificha ikapate kuondolewa kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Upanga wa Roho Mtakatifu ukapita kwenye maboma yao, ukapita ukiondosha kila roho iliyojificha, roho ya uharibifu, roho ya uharibifu ikatoweshe kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo ikapita kwenye maboma yao, ikapita ikiondoa kila roho ya giza, hilo giza likatoweshe kwa damu ya Yesu Kristo. Roho ya mikosi, roho ya laana ikatoweshe, roho za kichawi zilizojificha kwenye maboma ikaondolewe kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu Kristo ikapite, ikapite kwenye maboma yao, ikapite kwenye ardhi, ikaondoe pando la kulipanda Baba wa mbinguni likang'olewe. Hayo mapando ya uharibifu, mapando ya uchawi, mapando ya uharibifu yakang'olewe, yakang'olewe kwenye miji yao, kwenye miji yao. Roho ya laana ya mikosi ikaondolewe kupitia damu ya Yesu. Damu ya Yesu Kristo ikanene mema kwenye miji yao, kwenye miji yao, kwenye mipaka yao. Damu ya Yesu Kristo iondoe kila roho iliyosimama, roho zilizojificha kwa siri, maneno yaliyonenwa kwa siri ikafutike kupitia damu ya Yesu. Roho ya ukombozi ikapite kwenye familia hizi, kwenye familia hizi. Roho Mtakatifu ukawaongoze, ukawaongoze, ukawaelekeze, ukawafundishe namna ya kuishi, namna ya kuenenda. Baba yangu wa mbinguni, pita peke yako Bwana, pita na uweza wako. Roho Mtakatifu, pita ndani yao, pita. Ondoa kila pando, ondoa kila pando, ondoa kila roho ya uharibifu, roho ya uharibifu ikaondolewe kupitia damu ya Yesu. Damu ya Yesu Kristo ikawakomboe, komboa fahamu zao, komboa fahamu zao, komboa fahamu zao, fahamu zao zikakombolewe kupitia damu ya Yesu. Uzima wa Roho Mtakatifu ukaingia ndani yao, Roho Mtakatifu ukawaongoze, Roho Mtakatifu ukawaongoze kwa jina la Yesu. Kila pando ambalo hakulipanda Baba wa mbinguni likang'olewe, likang'olewe kwenye miji yao. Mapando ya uharibifu, mapando ya kichawi yakang'oke, yakang'olewe, yakang'olewe. Mapando ya uharibifu yakang'olewe, yakang'olewe. Roho Mtakatifu pita, Mtakatifu pita, pita peke yako, pita kwenye miji yao, pita kwenye miji yao, pita kwenye familia zilizobaki nyumbani, pita ukisafisha, pita ukiwatakasa, pita ukiwatakasa, pita ukiwafungua wote wakahuru, wakahuru kupitia jina la Yesu, wakahuru kupitia jina la Yesu, wakafunguliwe, wakafunguliwe, wakapokea ukombozi, wakapokea ukombozi, wakapokea ukombozi kwenye elimu zao, wakapokea ukombozi kwenye familia zao, wakapokea ukombozi kwenye uchumi wao, wakakombolewe kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Kwenye kazi zao wakapokea ukombozi, kwenye biashara zao wakapata ukombozi, kwenye uchumi wao wakakombolewe, kwenye elimu ya watoto wakakombolewe, kwenye fahamu za watoto zikakombolewe, kwenye kazi za mikono zikakombolewe, utayari ukakombolewe, utayari ukakombolewe kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Damu ya Yesu Kristo ipite, ipite kwenye fahamu zao, ipite kwenye nafsi zao, ipite kwenye nafsi zao kwa jina la Yesu.
Nafungua kwa nafungua kwa jina la Yesu. Haijalishi wameenda mahali gani, nafungua kwa damu ya Yesu Kristo. Endelea kama utafungua, fungua watoto wako, fungua familia yako, fungua kwa jina la Yesu Kristo. Fungua, fungua, wafungua. Kuna wana ambao wamefungwa, kuna familia ambayo imefungwa, yakini ni wa familia yako imefungwa, imefungwa njia panda, wengine Chukue nafasi. Magonjwa yamejaa ndani ya watoto wako. Ni kila wakati mtoto anaumwa. Ni kwa sababu gani? Amefungiwa roho ya magonjwa ndani yake. Sasa fungua, nafungua roho yako kwa jina la Yesu. Yamkini ndoa yako imetawaliwa bila wewe kujua. Ndoa yako imetawaliwa bila wewe kujua. Umetawaliwa wewe bila wewe kujua. Jifungue huko kwa jina la Yesu. Jifungue huko kwa jina la Yesu. Jifungue kwa mamlaka ya jina la Yesu. Yamkini umeolewa bila wewe kujua. Jifungue kwenye hivyo vifungo. Jifungue kwenye hivyo vifungo vya jini mkahaba. Jifungue kwenye hicho kifungo, mwambie la, wewe sio mume wangu, wala wewe sio mke wangu. Kuanzia sasa najifungua kwenye hicho kitanzi cha mapepo na majini ambao wamefarakanisha familia yangu, wamefarakanisha ndoa yangu, watoto wangu. Sema najifungua kwa jina la Yesu, na leo ninakukataa. Ng'oka kwa jina la Yesu kwenye uzao wangu, ondoka kwenye uzao wangu, ninakuamuru toka, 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 toka. Ndio, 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 ndio. Wacheni mambo, toka, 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 toka. Hapa sio kwako tena. Kwa jina la Yesu, achilia ufahamu wako. Naleta roho ya ukichaa, roho ya kuchanganyikiwa. Ondoka, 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 ondoka. Fokosa kama ni baridi, waondoke. Lete, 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 lete. Usikubali kutawaliwa na mapepo. Usikubali kutawaliwa na majini. Kwa jina la Yesu Kristo, waambie toka kwenye kiuno changu, waambie toka kwenye kiuno changu, ondoka kwenye kizazi changu, ondoka kwenye kizazi cha watoto wangu, ondoka, ondoka, ondoka. Washa moto. Moto umeshuka kwa jina la Yesu. Ule moto uteketezao, ule moto uharibiu, ule moto umeshuka, umeshuka kutoka mbinguni kuteketeza hiyo roho, roho ya ukahaba, roho ya kichawi, roho ya kukataliwa. Teketeza, teketeza roho ya ufilisi, teketeza kwa moto wa Roho Mtakatifu, mbinu za siri, roho za ila, roho ya presha, roho ya sukari. Endelea, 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 endelea. Kata na roho ya mafarakano, kata, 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 kata.
Katika familia kwa jina la Yesu. Wewe mwenye nguvu utapiga. Nikisema 1 2 3 unapiga hiyo roho ya chuma ulete kwenye familia. 1 2 3, twende. Piga hiyo roho, shambulia. Shambulia kabisa hiyo roho, maana ndio inaharibu familia, inaharibu uchumi wa familia. Kwa jina la Yesu, tandika hiyo nguvu, piga hiyo roho ya chuma ulete. Ndio roho ya umaskini itandike sawa sawa, ikatae sawa sawa kwa jina la Yesu. Kataa hiyo nguvu ya umaskini. Ndio Mungu hajawahi kukuumbia umaskini. Mungu hajawahi kukuumbia umaskini. Mungu hajawahi kukuumbia uchawi au ushirikina. Piga sawa sawa, sema toka kwenye kitanda changu, toka kwenye mgongo wangu, toka kwenye biashara yangu. Ndio maana wateja wamekamatwa kwa sababu ya hiyo roho. Piga roho ya kizuizi inayozuia wateja kwa jina la Yesu. Itamke kabisa, sema roho ya kizuizi na kutandika. Achia madhabahu, achia huduma, achia kila kitu kwa jina la Yesu. Shughulika.
Tuombe ongezeko siku ya Jumanne. Ombeni watu nyie wenyewe, watu waje kwenye huduma. Kila mtu atamke. Wengine waangalie huko, wengine waangalie kule. Omba watu basi waje kwenye huduma. Omba kama mlivyoomba Jumanne, mmeona Mungu amefanya. Ombeni, kusanyeni watu kwenye huduma kwa roho. Ndio, waombeni watu, wafungulieni njia.